Kabla ya mwaka 1896, Nairobi ilikuwa tu ardhi au kichaka kilichomilikiwa na Wamasai, eneo lisilokuwa na jina, sawia na eneo la Mombasa. Watu waliishi tu katika eneo moja kubwa bila mipaka, na jina Kenya halikuwa kitambulisho cha wenyeji. Na katika ardhi hii ikatabiriwa kuna joka kubwa linalokuja kuangamiza wenyeji, joka lililosemekana kuandamana na mashetani weupe. Baadaye joka hili likageuka na kuwa usafiri wa reli, na mwaka 1896 ukawa kitendawili pale Waingereza walipofika mjini Mombasa.
Reli, alivyosema Charles Eliot, ndiyo iliyojenga Kenya. Nchi kwingine ndizo hujenga reli, lakini Kenya ni reli iliyojenga nchi.
Madhumuni ya wazungu kujenga Kenya reli, walitaka kumiliki ziwa Victoria ambalo hutiririka hadi mto Nile ili kuwezesha kusafirisha malighafi kutoka Kenya, Misri kuelekea Uingereza.
Wajerumani walikuwa wanataka pia kufika katika hili ziwa ndio waweze pia kuweza kutawala Misri. Kwa hivyo madola yale makuu yote yalikuwa yanakimbilia hili ziwa. Kwa hivyo ilikuwa na umuhimu wa kwamba nchi yote ambayo ingefika hapa kwanza ingeweza kutawala hii eneo lote na ingeweza kuwa katika himaya yake.
Lakini ulikuwa mradi usiopungua balaa.
Hili jina ya Lunatic Express lilipewa magari yale ambayo yalikuwa yakitoka Mombasa kwenda Kisumu, okay? Na ilitokana na wazo la mzungu mmoja ambaye alikuwa akipinga ujenzi wa reli Kenya. Kwa hivyo akawa amelitaja wazo hilo la kujenga reli Afrika, hasa Kenya, kwamba ni wazo la wenda wazimu. Na kwa hivyo akasema hiyo reli itakuwa ni Lunatic Line.
Changamoto njiani, eneo la Kima Tsavo, simba wane maarufu kama Man Eaters of Tsavo waliosambaratisha shughuli za ujenzi wa reli kwa wiki 3 baada ya kula wajenzi 135. Maafisa wa polisi kutoka Uingereza wakaamua kuja humu nchini kuweka mtego. Afisa Charles Rell akaacha milango wazi na madirisha wazi usiku, lakini akalemewa na usingizi.
Hao simba walikuwa wachache, lakini ni ile hali ya kwamba waliweza kuua watu kwa njia ya kiajabu ajabu. Kwanza hao Waingereza walikuwa wanajeshi, lakini hawangeweza kuua wale simba kwa sababu walisemekana wale simba walikuwa kiajabu ajabu, walikuwa mizuka ya Afrika ambao walikuwa wamekufa kitambo, kwa hivyo hawangeweza kuuawa kwa sababu hata wakati fulani hao simba wangeweza kutokea mchana, wangeweza kupigwa risasi, wangeweza tu kutembea na kuondoka bila na kutabasamu tu na kuondoka.
Na kugeuka kuwa kitoweo cha simba. Na maafisa wenzake waliosalia wakawanasa simba wawili na kuua wengine wawili. Maiti yake iliwasili katika kituo hiki ambacho kilijengwa miaka 108 iliyopita. Rell alizikwa katika makaburi ya kivita kwenye mzunguko wa Nyayo, ambapo watalii wengi hufika kutoa heshima zao. Nalo jina lake likaandikwa katika jiwe hili la ukumbusho katika kanisa la All Saints Cathedral. Ni ishara tosha ya jinsi alivyoenziwa. Simba walionaswa wamehifadhiwa katika makavazi ya Field Chicago huko Marekani, ambapo wengi huzuru kujionea simba wala watu. Ngozi za simba wawili waliouawa ziliuzwa, lakini katika makavazi ya shirika la reli hapa jijini Nairobi, makucha ya simba hao bado yamehifadhiwa. Na kulingana na wasimamizi wa makavazi haya, makucha haya sio tu kivutio cha watalii bali hata wezi. Hii ni baada ya watalii wawili kuiba makucha haya na kisha kupatikana baadaye nchini Tanzania wakiyauza. Na historia ya simba hawa Tsavo ndio ilianza kuwavutia watalii humu nchini. Rais wa 26 wa Marekani Theodore Roosevelt ni miongoni mwa watalii wa kwanza kufika nchini. Alisafiri kwa reli kutoka Mombasa kuelekea Kisumu mwaka 1909, akitizama wanyama na mandhari ya kupendeza, na hapa jina safari likazinduliwa.
Theodore Roosevelt was the first American as an hunter to travel to this country in 1909 and made a big safari, game safari, in the Kapiti Plains. It is from there that he went back to USA and spread the word about the animals in Kenya, and thereafter it culminated to what we have today, the safaris that you see people coming to see.
Nchi iliyojengwa na reli ikageuka kuwa kivutio kwa watalii. Kivutio cha kwanza ni jinsi ilivyojengwa na jamii ya Wahindi chini ya wakoloni wa Uingereza kwa kulazimishwa kutumia mikono pekee katika ujenzi bila mashine. Na kwa nchi ya Kenya tukaliomba jina Harambee kutoka kwa Wahindi wajenga reli.
Hawa Wahindi ambao walikuwa wakijenga reli walikuwa wakiinua vyuma vizito wakisema Harambee, huh? God help us, Mungu tusaidie.
Ujenzi wa reli ulikamilika mwaka 1901 na gari la moshi la kwanza kufika humu nchini mwaka 1903. Mlango huu wa reli ukawafungulia njia walimwengu waliotaka kuzuru Kenya.
Hawa wazungu kutoka Britain wengi wao ni conservatives, na kuna viti zile ambazo Queen amekuwa akiinsist akija Kenya anasema wapi viti zangu, eh? Kwa hivyo kuna hizi viti hapa ambavyo tuko navyo sisi, weka kwenye behewa, ama akija anakalia. Kwa hivyo sisi huita Queen's seats.
Na hadi leo reli zilizotumiwa wakati huu zenye mtambo uliotumia mvuke au steam engine ni kivutio kwa wengi na safari zisizosahulika kwa gari ambalo linatumia maji na kuni kuliendesha. Na tofauti na gari la kawaida, gari hili linakwenda tu kilomita 40 kwa saa, kinyume na magari ya kawaida.
Huwezi kupitisha kufika 200, inaweza kufanya hata boiler na pasuka. Minimum yake ilikuwanga 150, 180 hapo, isipite 200. Ikifika 200, ile steam ikijaa huko sana inakosa pale ya kwenda, inapika safety valve. Na safety valve ni kutoa ile moshi ile yake nyeupe namna hiyo.
Baadhi ya hizi steam locomotives zilitumika na wale watu ambao walikuwa wakichukua sinema, eh? Kwa mfano kuna moja ilitumika na wale ambao walitengeneza hii sinema ambayo ilijulikana zaidi kama Out of Africa. Okay? Ilitumika kwenye hiyo movie.
Ujenzi wa reli ulisemekana kuwa wazo la wazimu, lakini ni wazo hilo la wazimu lililogeuka na kujenga nchi ya Kenya na Kenya ulimwenguni. Hadi leo ni taifa lililojengwa kwa reli, badala ya Kenya kujenga reli kama ilivyo katika mataifa mengine. Purity Mwambia, KTN Leo, katika makavazi ya shirika la reli nchini.